Now, police had a rough time clearing the busy Kanduyi Road as residents said they had suffered huge losses following the demolitions. They have appealed to the government to stop the demolitions as they are going through a hard economic time. Now, several leaders have condemned the demolitions that started on Saturday.
Leo tumekuwa na huzuni kubwa kwa sababu kaunti hii ya Bungoma tumechagua viongozi ambao tumewapeleka mbele waende watutetee, lakini wamekuja wametugeuka, wametuvunjia barabara, wametuvunjia biashara, wamefukuza watu town, wamefukuza watu Kanduyi.
Tumetatizika, tuelewi vile soko itakuwa leo juu watu wakishaona uniform ya polisi, wamama wanakuwa waoga, wanaogopa tear gas.
Ninaomba kwa rais wetu ambaye tunapenda William Ruto kwamba aingilie kati, kwa sababu sisi tukiwa kama wafanyabiashara wa chini, aliahidi kwamba atashughulikia maslahi ya wafanyabiashara wa chini ambao ni akina mama mboga na ambao ni akina watu wa bodaboda, na saa hizi naona hawa ndio tunafinyika zaidi.
Tumehuzunika kuanzia juzi mpaka saa hizi. Mahali penye tuko, ukienda ukiangalia tumebomolewa, hata maji saa hizi hatukunywi. Tukienda mahali popote wanakufukuza. Sasa hatujui sisi watu wa Bungoma ama tumefikiria sisi watu wa kutoka nje tumekuja Bungoma wageni.
Now, Women Enterprise Fund has today in Nairobi unveiled a 5-year strategic plan. The 2023-20